Naitwa Askofu Denis Michael Nkera wa kanisa la Philadephia Gospel Assembly. Na mimi ningependa kuchangia katika mdahalo huu wa Ladies Joint Forum kuhusiana na umuhimu wa amani katika taifa letu na ushirikishwaji wa vijana na kina mama katika eneo hilo la amani, hasa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Wakati nasikiliza michango ya viongozi wenzangu waliotangulia, wote tumejikita kwenye kusisitiza na kuonyesha thamani ya amani na umuhimu wake katika taifa letu. Lakini nilikuwa najiuliza kwamba hii amani ambayo leo tunatumia nguvu kubwa sana kuijadili, kusisitizana na kuelekezana, labda kuna mahala kuna kundi fulani halikutimiza wajibu wake sawa sawa. Nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya hekima za Mwalimu Nyerere. Wakati fulani aliwahi kunukuliwa akisema, hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kuwa hayapo. Huyo ni Mwalimu Nyerere. Lakini pia vitabu vyote vya dini vinapozungumza amani, kuna sababu ya mtu kuwa na amani. Sababu ile ikitoweka, amani inatoweka. Nilikuwa nafikiri kama kuna umuhimu wa kufanya midahalo na mijadala kwa nia ya kujenga, sasa ni kutafuta vyanzo vya uvunjifu wa amani. Kamati yetu ya amani ya viongozi wa dini ya amani hapa mkoa wa Mwanza imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, ndugu wadau, na kwa sehemu kubwa sana imejikita katika kutafuta viashiria vya uvunjifu wa amani. Mimi kama mjumbe nimekuwa nikishiriki kwenye hayo makongamano na semina mbalimbali, na huko pia tulikuwa tukipita na kutoa elimu kwa jamii hii hii ambayo leo tunaizungumza hapa, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, makundi ya bodaboda, wajasiriamali. Kamati hii ya amani ya viongozi wa dini imekuwa ikifanya kazi hiyo. Tumezunguka nadhani katika kata zote kwenye mkoa huu wa Mwanza, wilaya zote na kata zote, kubaini na kutafuta viashiria vya uvunjifu wa amani. Na ninaamini kwa uadilifu wa kamati hii ya amani ya viongozi wa dini, vile viashiria vyote vilivyokuwa tunavibaini huko tulikuwa tunaviwakilisha sehemu husika. Maana yake nini? Kazi ya kamati hii ilikuwa ni kubaini vyanzo vya uvunjifu wa amani kabla havijatokea, ili tuweze kuishi kwa amani na kuendelea kufurahia amani iliyoko katika nchi yetu. Sasa kama tumefika hapa, tunaona hatari iliyoko mbele yetu, maana yake kuna mahala kundi fulani linalowajibika lenye wajibu halikusimama kwenye zamu yake sawasawa. Na hivyo basi, rai yangu tusipuuzie maoni ya viongozi wa dini. Leo hii viongozi wa dini ndio wanatafutwa kila kona, kuombwa, kusisitizwa na kuagizwa kuielezea amani kwa makundi yote ndani ya nyumba za ibada, kwenye makanisa na misikiti. Lakini kama kweli serikali yetu tukufu tunayoipenda ingezingatia ushauri ambao kamati hizi za amani zinatoa kabla, pengine tusingefika huku ambako tunadhani tunaweza kufika, maana kila mtu angekuwa anafurahia amani ya nchi hii na kufurahia matunda ya taifa letu kulingana na nafasi au eneo alilokuwepo. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.